Moja ya faida za kusoma kitabu ni kwamba zinakupa fursa ya kuepuka makosa ambayo mwingine ameyafanya. Imagine a book like this by Joelnanauka, Timiza Malengo Yako. Do you know how many hours he has put per day to write this book? Probably he has used more than 1 year to write this book. Now, for you, you don't need to use the same hours, the same time spent to understand the concept Joel was trying to communicate. Kwa hiyo wewe unacho faida inaweza kukusaidia ni kwamba unasoma kwa muda mfupi, kwa unakuwa ume save time. Okay? So I recommend that you find this book, Timiza Malengo Yako. Na watu wengi wana malengo lakini hawajui jinsi ya kuyatimiza. So this book will help you, the strategies, njia rahisi za kuweza kutimiza malengo yako. And I believe you have some. So once you get this book in your hand, na imeandikwa kwa Kiswahili, so no excuse for those people ambao wanasema Kiingereza ni issue, okay? So right here, na ziko peji chache tu, peji 200. Sasa peji 200 jamani, I believe you can make it.